Watazamaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Hivi leo tuna mtihani hapa, karatasi nzima ya mtihani, karatasi ya tatu. Ile karatasi ni ya fasihi, na ile karatasi kama unavyoona hapa ina jumla ya alama 80. Kuna ushairi, kuna tamthilia, kuna hadithi fupi na kuna riwaya. Na kama tulivyosema, kila sehemu hapa unapata alama 20, lakini hawa wanafunzi waliletewa shairi likiwa ni la lazima. Na kwa hivyo mtu asikudanganye, kuna sehemu ambayo anajua itakuja ikiwa ya lazima. Wanaweza wakabadilisha, akwambia wataleta ushairi, walete bebea, ama walete tamthilia, ama walete riwaya. Kwa hivyo ni vizuri kila wakati uwe tayari kujibu swali lolote lile wataleta. Uwe tayari, usije ukawa na mshtuko wa moyo wakati wa kufanya mtihani. Ujihami vilivyo kwa kuweza kufanya udurusu wa vitabu vyote. Hii ni karatasi ya tatu, karatasi ya tatu ambayo mwanafunzi aweza kunyakua alama karibu zote kwa sababu ni rahisi. Kinyume na maoni ya watu wengi ambao wanasema ile karatasi ni ngumu sana. Ukiweza kumudu vitabu, uweze kumudu ushairi na uweze kumudu fasihi simulizi, basi wewe umefika kiwango cha kupata alama nzuri katika ile karatasi ya tatu. Na kwa hivyo hii karatasi kama unavyoona kuna ushairi tunaenda kushughulikia moja kwa moja. Kuna tamthilia ile ya Bebea Maisha unaiona pale. Kuna maswali tunayajibu. Kuna sehemu ya riwaya hapa wameletewa Chozi la Heri. Huu ndio mwaka wa mwisho kuangalia Chozi la Heri. Wanafunzi wa mwaka ujao wataangalia Nguu za Jadi. Alafu wanafunzi wameletewa hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo, unaona maswali pale. Alafu kuna fasihi simulizi, unaiona pale wameletewa wimbo. Alafu unaona tena hayo ndio maswali katika ile karatasi, na tunaenda kushughulikia moja kwa moja katika video hii na hatutachukua muda mrefu. Unaweza ukapata shairi hili ndilo wataleta katika mtihani, ama swali hili la Bebea ya Maisha ndilo swali wataletewa, ama ile riwaya. Haya maswali yote ama fasihi simulizi, haya maswali unaweza ukayapata katika mtihani wako wa KCSE. Na kwa hivyo tuna kuuliza ungane nasi kutoka sasa hadi mwisho ili ukawe na ujuzi wa kujibu maswali haya na kupata alama zote. Kama tulivyosema, karatasi hii ni rahisi sana iwapo utajipanga. Iwapo utajipanga na usipuzilie sehemu yoyote ukisema eti kwamba haitakuja ikiwa ya lazima. Ni vizuri kujipanga. Ni vizuri ujipange. Kwa hivyo kama wewe ni wakati wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya kengele. Na tutashukuru sana kwa wale ambao ni subscribers wetu. Achukua nafasi hii, bonyeza like kwa video hii na itapendekezwa kwa wanafunzi wengine ambao wanakuja katika chaneli hii kufanya marudio. Ungana nasi na tunaamini kwamba utanufaika sana. Tutaanza kwa ile sehemu ya lazima. Wakati huu alikuwa ameletewa shairi na tutasoma moja kwa moja. Unaambiwa soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali. Unaambiwa ama shairi lenyewe linasoma: leo katika nifike natamani ila wauma mwili, kwa kazi ni husika, samahani unahiliki mwili, napenda nihesabike makundini ila mwili hila hauwezi mwili. Ubeti wa kwanza. Ubeti wa pili unasema vitisho pamwe kelele Na vicha kwa nafsi na mwili, ila ugonjwa utimile umechacha na kuudhi na kudili mwili. Msikose simile magalacha si gurudumu mwili. Ubeti wa tatu. Ningekuwepo viraka kutia, ningeushurutu mwili, kufudi kuvipachika, kuingia hata kuridhi mwili, upya ukaungulika kuvutia roho na wake mawili. Ubeti wa nne. Lakini kamwe haiwi kuvipata vipande vyake mwili, si hofu kupata mawi, sitajuta kupigania mwili, hata kufutwa sikawi na nitakita kidete nao mwili. Ubeti wa mwisho, shairi gumu kweli kweli. Kazi naidhamini ni hakika akilini na mwilini, ila kamwe siamini kusagika damu, jasho na mwili, wele hususan kioneka nguvu itishi mwili. Haya, hilo ndilo shairi umelisoma, hata wewe mwenyewe unaweza kurudia kulisoma, labda ulielewe zaidi, manake hili shairi linaonekana uhuru wa mshairi umetumika sana. Ndio maana baadhi ya maneno ni magumu sana. Kumbuka mshairi ameruhusiwa kutumia lugha yake spesheli kwa kutumia inkisari, tabdila, mazda na kuboronga sarufi na mambo mengineyo. Umeambiwa swali la kwanza, kwa kuzingatia vigezo vifuatavyo, tambua bahari za ushairi huu ama shairi hili. Ukizingatia vipande ni shairi la aina gani? Ukifuatia vina ni shairi la aina gani? Ukizingatia mishororo ni shairi la aina gani? Ukizingatia vipande itakuwa ni shairi ambalo ni ukawafi. Ukizingatia vina itakuwa ni shairi la ukara. Ukizingatia mishororo litakuwa ni shairi tadlidha. Umeona sasa? Unaambiwa eleza dhamira ya mshairi. Mshairi katika shairi hili ambalo tumesoma, alikuwa anaangalia maudhui gani katika shairi hili? Dhamira yake ilikuwa gani? Kwa nini akaandika lile shairi? Anaonyesha vile mfanyikazi mwenye bidii anaungua na kushindwa kufanya kazi. Hiyo ndio ilikuwa dhamira ya mshairi. Swali la cha, ambiwa eleza sura ama umbo la shairi hili. Hili ndilo swali ambalo ni rahisi sana. Hili swali ni rahisi sana, mwanafunzi anafaa kupata kila kitu. Unaandika vile ambavyo unaona shairi hili likiwa, ndivyo unaandika hapo. Shairi hili unaliona vipi? Lina mishororo mingapi? Lina vina vingapi? Lina mizani mingapi? Je, shairi lina kibwagizo ama halina? Je, vina vya kati na vya mwisho vinafanana? Andika hayo mambo yote katika mtihani wako na utapata zile alama 4. Kwa hivyo kwanza, lina mishororo mitatu katika kila ubeti. Lina beti 5, kila mshororo umegawika vipande vitatu. Vina vya kati havifanani lakini vya mwisho vinafanana. Lina silabi hizi 8, 4, 7. Ukiandika hivi tu utapata alama zote katika lile swali. Twende swali linalofuata, swali la da. Kwa kutoa mifano, tambua kisha ueleze umuhimu wa uhuru wa mshairi uliotumika katika shairi hili.
Uhuru wa mshairi uliotumika pale. Kuna inkisari. Inkisari imetumika pale. Umuhimu wake ni nini? Alikuwa anataka kutosheleza idadi ya mizani. Tabdila imetumika pale. Ametumia neno utimile. Umuhimu wake ni kufanya nini? Kuwezesha urari wa vina. Pia amefinyanga lugha, amesema lakini kamwe haiwi. Umuhimu wake ni nini? Kuwezesha urari wa vina ama vina kufanana. Twende katika swali linalofuata. Swali linalofuata ni swali la A. Naambiwa bainisha toni katika shairi hili. Toni ni ya aina gani? Toni ya mshairi. Toni ya aina gani? Ni toni ya malalamiko. Yule mshairi analalamika, ile toni ni ya malalamiko, ni ya huzuni, ni ya msikitiko na ni ya majonzi. Kwa nini? Hebu tuangalie dhamira yake. Tuliona dhamira yake ilikuwa kufanya nini? Anaonyesha vile mfanyikazi mwenye bidii anaugua na kushindwa kufanya kazi. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo unaona amekuja hapa, ile toni yake ni ya malalamiko, ni ya huzuni, ni ya masikitiko na ni ya majonzi. Kwa nini? Kwa sababu yule mfanyikazi mwenye bidii hawezi kufanya kazi kwa sababu ya ugonjwa. Unaambiwa tambua nafsi neni, hiyo ni F. Tambua nafsi neni katika shairi hili. Nafsi neni ni ile sauti ambayo inaongea pale, ile sauti ambayo inaongea pale. Nafsi neni ni ya mfanyikazi anayeshindwa kufanya kazi juu ya maumivu. Hiyo ndio nafsi neni. Nani anaongea katika shairi? Hiyo ndio tunaita nafsi neni. Twende swali linalofuata. Eleza kwa ufupi maudhui mawili yanayojitokeza katika shairi hili. Ni maudhui gani yanajitokeza? Tuandikie katika comment. Kuna maudhui ya magonjwa, kuna maudhui ya bidii, kuna maudhui ya dhuluma kutoka kwa waajiri. Unajua waajiri wakikupatia kazi, iwe wewe ni mgonjwa ama wewe sio mgonjwa, wanakuhitaji uwe kazini. Angalia swali linalofuata. Andika ubeti wa kwanza kwa lugha ya tutumbi. Lugha ya tutumbi ni lugha ya kawaida. Unafaa kufanya nini ukiletewa swali kama hili? Unafaa usome ule ubeti mara nyingi ili uelewe ujumbe wake. Ukielewa ujumbe wake, basi andika kwa kutumia lugha ya kawaida na usitumie beti, tumia aya. Wakati ambapo unaandika lugha tutumbi, unaona hapa hivyo ndivyo amefanya. Ameandika ningetaka kufika leo lakini mwili una maumivu. Niweze kufanya kazi lakini mwili unakataa. Ningependa kuwa mmoja wanaohusika lakini mwili umeshindwa. Kwa hivyo ametumia lugha tutumbi. Hajatumia ile lugha ya mshairi, ile ya kufanya nini, ya inkisari, tabdila na mambo mengineyo. Unaona ameandika kwa lugha nadhari. Na jambo la msingi sana wakati unaandika lugha nadhari, hakuna kutumia uhuru wa mshairi. Unatumia lugha ya kawaida. Vile ambavyo umeelewa ule ubeti, unaandika hapo na unapata alama zote. Tumemaliza swali la shairi na tumepata alama zote 20. Moja kwa moja ungejibu hivyo ungepata alama 20. Twende katika tamthilia ile ya Bembea ya Maisha. Unaambiwa jibu swali la pili ama la tatu. Kwa hivyo hapa uko na option. Unaambiwa swali la pili, ningesoma zaidi hakika ningekuwa wakili mzuri sana, hakuna mtu angenishinda kesi. Unaambiwa eleza muktadha wa dondoo hili, alafu unaambiwa taja toni inayojitokeza katika makala haya. Alafu unaambiwa eleza sifa nne za msemewa. Alafu da, maisha ya Maisha ya mwanadamu hukumbwa na mabadiliko. Kuna kushuka na kupanda, kukosa na kupata. Kwa kurejelea mifano kumi tamthiliani, thibitisha ukweli wa kauli hii upate alama 10. Jinsi ambavyo maisha upanda na kushuka, alafu urejelee mifano 10. Labda wahusika ama 10, anaweza kuwa mhusika mmoja ama wawili, lakini maisha yao yameonyesha kupanda na kushuka. Turudi katika kuangalia muktadha wa dondoo hili. Ningesoma zaidi, hakika ningekuwa wakili mzuri sana. Nani alikuwa anasema maneno haya? Maneno haya yalisemwa na nani? Hebu tuone. Maneno haya yalisemwa na Sara. Anaye msemewa ama yule anaambiwa ni Hasna. Alafu kulikuwa ni nyumbani kwa Asna. Ni baada ya Asna kulalamika kuwa Mbunju amekuwa bahili, anajijali pekee. Asna anasema kuwa Sara amekuwa akiwatetea Mbunju na Yona na amekuwa wakili wao, ndiposa Sara akamjibu hivi. Umeona? Twende katika kuangalia swali la pili. Swali la pili unaambiwa taja toni inayojitokeza katika makala haya. Ni toni gani inajitokeza pale? Toni ni aina gani? Toni ya majuto. Ni toni ya majuto. Alafu tuende swali linalofuata. Unaambiwa eleza sifa nne za msemewa. Msemewa tuliona ni nani? Msemewa tuliona ni Asna. Sifa zake ni gani? Sifa zake ni gani? Ni mwenye msimamo wa kipekee. Anasema kuwa si lazima msichana aolewe mara tu ingiapo utu uzima. Yule muhusika pia ni mwenye heshima. Anaheshimu dadake Neema kama mkubwa wake. Sifa ya tatu, amekengeuka. Anaelewa fika kwamba kuolewa ni kwa hiari ya mtu binafsi, ila si kushinikizwa au kulazimishwa na utamaduni. Sifa inayofuata ya nne ni msomi. Asna amesoma na kuhitimu chuo kikuu. Ni mwenye chuki. Asna anachukia tabia za Mbuju za kujifanya hana pesa ilhali anazo. Ni mvivu, anaishi maisha ya tomboy ambapo ashughuliki sana. Kwa hivyo umeona sifa zake pale Asna. Asna tulisema ndiye alikuwa nani? Msemewa, kwa sababu tulikuwa tumeulizwa katika swali tutaje sifa za msemewa. Tuende katika swali la da. Unaambiwa maisha ya mwanadamu hukumbwa na mabadiliko, kuna kushuka na kupanda, kukosa na kupata. Kwa kurejelea mifano 10 tamthiliani, thibitisha ukweli wa kauli hii. Kwa hivyo twende tukaangalie ile mifano yetu. Wewe pia unaweza ukatuandikia mifano ambayo inaonyesha kupanda na kushuka kwa maisha, na utumie mifano kwa kurejelea Biblia ya maisha. Mifano yetu ni kama ifuatayo. Ndoa ya Sara na Yona inaonekana yenye furaha. Hii ina maana kuwa maisha yao yako juu. Maisha yao yalikuwa yenye mafanikio na furaha. Mfano wetu wa pili, maisha yao yanaingiwa na dosari wakati wawili hao wanakosa watoto baada ya kipindi kirefu katika ndoa. Huo ni mfano wa pili. Mfano wa tatu, wanajaliwa na watoto wa kike watatu, hawajaliwi na watoto wa kiume. Kinyume na matarajio ya jamii, wanachekwa, wanasutwa na kukejeliwa.
Mfano wetu wa nne, maisha yao yanabadilika Sara anapoanza kuchapwa kichapo cha mbwa na bwana yake Yona. Alafu mfano unaofuata, Yona anaidhuru familia yake na kuingilia ulevi. Ulevi unamfanya kupigwa kalamu kazini. Alafu mfano wa tano, Sara anasimama na familia yake kidete, akifahamu kuna siku atafanikiwa na maisha yao yatakuwa mema tena. Alafu ya mwisho, baada ya Neema kufanikiwa kupata kazi, anawajengea Sara na Yona nyumba, wanapata wafanyikazi wa kuwasaidia nyumbani na hata kuwa na jiko la gesi la kupikia. Mfano unaofuata, Buju anamsaidia Neema alipokuwa amepata ajali. Buju alimtumia Flying Doctors ili aweze kupata matibabu zaidi. Pia Jona anasaidia kuisukuma bebea ya maisha ya Neema kwa kumsaidia kuwasomesha dada zake. Mfano unaofuata, maradhi ya Sara yanaifanya bebea ya maisha ya Sara kuwa kama iliyokatika na kuwa chini. Sara anakosa matumaini na kuishi na kutamani kufa. Alafu watu mjini wanapokea matibabu ya hali ya juu, ile hali bebea ya maisha ya kijijini huwa chini kwa sababu ya kukosa maendeleo, hasa katika sekta ya matibabu na barabara nzuri. Sekta ya matibabu ya kijijini inamfanya Neema kumtafutia mamake hospitali ya mjini. Kwa hivyo hiyo ndio mifano yetu ambayo inayoonyesha nini? Mabadiliko katika maisha, kupanda na kushuka, ama kupata na kukosa. Kumbuka ile na ile tamthilia inazungumzia mambo hayo. Hizo alama 10 tumekwachua zote. Twende katika swali la tatu. Jadili umuhimu wa mazungumzo kati ya Yona, Luka, Beni na Beni katika kujenga maudhui ya utamaduni na sifa za Yona kupitia mbinu rejeshi. Jadili umuhimu wa mazungumzo kati ya Yona, Luka na Beni katika kujenga. Mwandishi aliwatumia vipi hawa wahusika Yona, Luka na Beni katika kujenga maudhui ya utamaduni, katika kujenga sifa za Yona kupitia mbinu rejeshi? Alifaulu vipi? Tuone majibu yetu hapa, yako hapa. Maudhui yameendelezwa vipi katika yale mazungumzo? Mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka. Inaonyesha utamaduni. Mila hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skuli. Inaonyesha mila. Mila hazikuruhusu watoto wa kike kurithi mali ya wazazi. Inaonyesha utamaduni. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifuko ya waume zao. Inaonyesha utamaduni. Aliyekosa mtoto wa kiume alishinikizwa aoe mke mwingine ili apate mtoto wa kiume wa kumrithi. Huo ni utamaduni. Mtoto wa kike akiolewa, jamii inaamini kuwa ameacha kuwa na jamaa ya wazazi na kuwa wa alikoolewa. Tuangalie sifa za Yona kulingana na yale mazungumzo. Sifa zake Yona ni mwenye bidii, alirauka asubuhi na mapema kwenda skuli. Siku nzima kazi tu. Pili, alikuwa mlevi, alifutwa kazi kwa sababu ya ulevi. Tatu, alikuwa msomi, alikuwa amesoma hadi chuo kikuu ambako wenzake walimuingiza katika ulevi. Alafu ni mlezi mwema, walishirikiana na Sara kulea watoto na kuwasomesha.
Tunaendelea vizuri. Sifa inayofuata, alikuwa mkali shuleni, alitembea na kiboko mkononi na kuwaadhibu waliofika baada yake asubuhi. Twende cha. Swali la cha tunaambiwa nini? Lile swali tunaambiwa ni swali la ba. Kukatika kwa bebea sio mwisho wa mchezo, huunganishwa na mchezo kuanza upya. Kwa kutoa mifano 10 tamthiliani, onyesha ukweli wa kauli hii. Kukatika kwa bebea sio mwisho wa mchezo, huunganishwa na mchezo kuanza upya. Kwa hivyo unaambiwa kwa kutoa mifano 10 tamthiliani, onyesha ukweli wa kauli hii. Kivipi utathibitisha kwamba kukatika kwa bebea na kuwa chini sio mwisho wa mchezo na ya kwamba bebea hushikanishwa tena na mchezo kuendelea? Na kwa hivyo majibu yetu ndio haya. Iwacha tuiandike hapa iwe da. Wamesema ba. Ba ya ama ni cha. Tuseme ni cha. Alafu turudi pale tuone hilo swali kama wameliweka vizuri. Ilikuwa nambari ya pili mpaka cha na da. Nambari ya tatu kuna nambari ya tatu iko na a na ba, haina cha. Na katika majibu nataka tuone katika majibu nambari ya tatu ina a. Hii pia ni a. Haya majibu ya pili ni ya a, sio ya ba, bado ni a. Alafu ili swali liko hapa chini ndilo la ba, hii nambari ya tatu. Tunataka watu wasichanganyikiwe. Na kwa hivyo ni kivipi bebea kukatika na kuanguka chini sio mwisho wa mchezo, na kwamba bebea inafaa kuunganishwa na kuendelea tena na mchezo. Ni vipi hili limethibitishwa katika ile tamthilia ya Bebea ya Maisha? Mifano yetu ndio hii. Neema nusura apoteze uhai wake katika ajali, lakini Buju anamnusuru kwa kumpeleka hospitalini. Hii inaonyesha kupata ile ajali sio kumaanisha ni mwisho wa maisha. Ilibidi ameendelea tena yule Neema. Neema na Buju baada ya kugombana kuhusu mchango wake Buju katika matibabu ya Sara, Neema anaamua kumwelewa Buju, hivyo ndoa yao kuendelea vyema. Tatu, mfano wa tatu, baada ya changamoto ya kutopata watoto iliyoyumbisha ndoa baina ya Sara na Yona, hatimaye walijaliwa watoto watatu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kukosa kwa watoto kwa muda mrefu sio kumaanisha hawatawahi pata watoto. Kwa hivyo bebea inaunganishwa tena na maisha yanaendelea. Nne, maradhi ya moyo yalipomlemea Sara kiasi cha kukata tamaa na maisha, Neema anajitolea kuhakikisha mamaye amepata matibabu murwa, hivyo kumrejesha matumaini. Kwa hivyo kuugua kwake sio kumaanisha bebea baada ya kukatika ama kupata yale maradhi maisha hayataendelea. Yule Sara anasaidiwa na mtoto wake. Mfano wetu wa tano, japo Yona na Sara walikosa mwana wa kiume na kusimangwa na wanajamii, mabinti zao wanakuwa wembe masomoni, hivyo kupata furaha katika ndoa yao. Kwa hivyo kukosa watoto wa kiume sio kumaanisha bebea itaendelea kukaa chini, maisha yataendelea. Na unaona pia yaliweza kuendelea yake Yona na Sara. Mfano wetu wa sita, Neema alipoonekana kukata tamaa kutokana na kile alichokiona kuwa ni ubahili wa Bunju, Sara alimpa wosia uliompa nguvu zaidi katika ndoa yake. Kwa hivyo licha ya kwamba alikuwa amepoteza matumaini katika ndoa yake, Neema alipewa moyo ama alipewa matumaini na Sara, akamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, akamtia nguvu. Mfano wetu wa saba, Yona baada ya kugundua kuwa ulevi wake unaangamiza familia yake, anaapa kutolewa tena na kumhudumia mkewe Sara. Kwa hivyo wakati ambapo aliona ulevi unaangamiza familia yake, utapata kwamba alisema atalewa tena, sio kuolewa, alisema atalewa tena, na kwa hivyo aliamua kumhudumia mkewe. Mfano wa nane, Yona na Beni walipofuatana ama walipotofautiana kuhusiana watoto wao, Luka anafaulu kutuliza hali ya na wazee hawa kuendelea na sherehe zao. Mfano wetu unaofuata, baada ya kumsababishia mkewe maradhi ya moyo, Yona anamwomba Sara msamaha kwa kuwa hakujua upeo wa ugonjwa wa moyo. Mfano unaofuata, mgogoro baina ya Sara na Neema kuhusu Yona unaisha. Mgogoro baina ya Sara na Neema kuhusu Yona unaisha Neema anapogundua upendo wa Yona kwao, anapoacha utamaduni wa kutopika chakula. Mfano unaofuata, mgogoro baina ya Sara na Yona unaisha Yona anapoacha achana na mila ya tamaduni za kutopika kwa mwanaume. Alafu mwisho, tatizo la Sara la kushindwa kumpikia mumewe linasuluhishwa na jirani yake Dina anapokuja kumsaidia. Tuangalie swali linalofuata. Ningetaka tuangalie swali la mapambazuko ya machweo. Tuangalie mapambazuko ya machweo. Hadithi fupi ndio hii hapa. Unaambiwa hii ni ile hadithi yake nani? Lutomia, ile mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Alafu unaambiwa ujibu maswali, jibu swali la 6 ama la 7. Unaangalia ile harubu ya maisha ya Paul Nganga Mutua. Unaambiwa sasa zimekatika wiki mbili, nawe huyu na kazi tu. Hebu eleza muktadha wa dondoo hili. Zimepita wiki mbili, nawe huyu na kazi tu. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Eleza muktadha wa dondoo hili. Nani alisema haya maneno? Maneno haya yalisemwa na nani? Maneno haya yalisemwa na nani? Maneno haya yalisemwa na Mama Masi. Alikuwa anamwambia nani? Ni Kikwai. Kikwai. Walikuwa wapi? Walikuwa nyumbani kwao. Alafu nini kilitendeka? Ni baada ya Kikwai kufika nyumbani na kuketi. Hawakuwa na kula, hawakuwa na kula, ndiposa Kikwai akamwambia Mama Masi kuwa angekopa japo nusu kilo ya unga. Tuangalie swali la pili. Swali la pili unaambiwa fafanua sifa nne za msemewa. Msemewa ni Kikwai. Yeye ana sifa gani yule Kikwai? Kikwai ana sifa gani? Kikwai ni mwenye bidii, anafanya kazi mpaka anastukia ni saa 4 usiku. Ile inaonyesha ni mwenye bidii. Sifa ya pili ni mtiifu. Anadida kuchukua simu ya mama yake kwa sababu alikuwa barabarani. Ile inaonyesha utiifu wake. Sifa ya tatu, anawajibika. Masi anapolilia chakula anatoka na kwenda kwa kasisi kuomba chakula ili mtoto ale kwa siku hiyo. Sifa ya nne, mwenye mapenzi. Anapenda familia yake wakiwemo mke na watoto wake ama mtoto wake Masi. Kikwai, sifa ya nne ni jasiri. Ya tano ni jasiri. Anamwambia bosi kwamba haendi kazini kwa sababu hajalipwa miezi 4, kwa hivyo hana pesa za kutilia mafuta. Alafu sifa ya mwisho, mwenye heshima. Anamuomba mamake msamaha kwa kutompigia simu wakati unaofaa. Tuangalie hilo swali lingine liko pale. Unaambiwa waajiri katika sekta mbalimbali hukumbwa, waajiriwa sio waajiri, waajiriwa katika sekta mbalimbali hukumbwa na changamoto si haba. Kwa kurejelea hadithi ya Harubu ya Maisha, thibitisha ukweli wa kauli hii kwa kutoa mifano mwafaka hadithini upate alama 12. Yaani swali hili nataka wewe uangalie changamoto ambazo hukumba waajiriwa ukirejelea kile kitabu ama ukiletea ile hadithi Harubu ya Maisha. Matatizo yanayokumba waajiri katika ile hadithi ya Harubu ya Maisha. Kazi nyingi. Kikwai alikuwa na kazi nyingi ya ofisi mpaka wakati mwingine anasahau kwenda nyumbani. Pili, mshahara kuchelewa. Hiyo ni changamoto nyingine. Kikwai anasema kwamba hawajaweza kutimiza majukumu, hajaweza kujitimiza majukumu yake nyumbani, kwa mfano kununua chakula, kwa sababu hajalipwa mshahara kwa muda wa miezi 2. Inaonyesha changamoto. Changamoto ya tatu, kukosa muda wa familia zao. Mkewe Kikwai anadai kwamba mtoto huenda akamsahau Kikwai kwa sababu ya kufika nyumbani usiku. Tano. Nne, kukosa kuaminiwa na familia zao. Mkewe Kikwai anakosa kumwamini mumewe wakati anapomwambia kuwa hajalipwa. Kwa hivyo unapata kwamba wake hawataki kuamini kwa sababu hawana pesa. Tano, mshahara mdogo. Kikwai anaeleza kwamba wakati walipoana na Mama Masi, mshahara wake ulikuwa mdogo. Changamoto inayofuata, kufutwa kazi kiholela. Bosi anamfuta kazi Kikwai anapolalama kuwa hakuwa na pesa za kutia mafuta kwenye gari la kampuni ili kutembea nalo kila siku. Changamoto inayofuata, kufanya kazi kwa kandarasi. Nikolasi alikuwa ameajiriwa kazi kwa kandarasi tu. Changamoto inayofuata, kutumikishwa na waajiri. Kikwai analazimishwa na bosi kwenda nyumbani kwake ili kumpeleka mwanawe hospitalini. Changamoto inayofuata, kutumikishwa na waajiri. Hiyo tumesema kutumikishwa na waajiri ni kama tumelirudia. Hilo lingine ama changamoto inayofuata, kushindwa Kukimu mahitaji ya familia. Kikwai anapoona bango kwenye lango kuu la kuingilia hapo kwao kuhusu mwanamke aliyetaka kuwasilisha mtoto wa kike, Kikwai anafikiria kuhusu mwanawe Masi kwa sababu walikuwa wameshindwa kukimu mahitaji yake. Changamoto inayofuata, kutegemewa na familia zao. Mamake Kikwai anampigia Kikwai simu kumjuza kuhusu fundi aliyefanya kazi na huhitaji na anahitaji malipo yake. Changamoto inayofuata ni madeni. Wafanyikazi wana madeni. Vilio vya Masi kuhusu njaa vinapozidi, Kikwai anaamua kwenda kukopa chakula kutoka kwa duka la jamaa mmoja anayeitwa Vaite. Kwa hivyo unaona tumeangazia changamoto nyingi tu zile ambazo zinawakumba wafanyikazi ama waajiriwa, wale ambao wameajiriwa. Na hili swali unaona hapa linaweza kurudiwa mara nyingi tu kwa sababu katika kazi, katika karne ya sasa wafanyikazi ama waajiriwa wanapitia matatizo mengi. Kumbuka tulisema fasihi ni kioo cha jamii. Mambo yale yanatukia katika jamii yanatukia pia katika dunia tunayoishi. Tuangalie swali la 7. Ubugiaji wa pombe kiholela holela ni baadhi ya anasa zinazokumba jamii katika hadithi ya Mchezea Wembe. Kwa kutoa mifano mwafaka kutoka hadithini, jadili madhara ya unywaji wa pombe kupita kiasi. Ubugiaji wa pombe kiholela holela ni baadhi ya anasa zinazokumba jamii katika hadithi ya Mchezea Wembe. Kwa kutoa mifano mwafaka kutoka hadithini, jadili madhara ya unywaji wa pombe kupita kiasi. Kwa hivyo ile hadithi ya kila Mchezea Wembe, uangalie madhara ya pombe katika jamii. Uangalie madhara ya pombe katika jamii upate alama 20. Kwa hivyo hapa itabidi umejikaza sana ili kuweza kupata zile alama. Madhara ya pombe katika ile hadithi ya kila Mchezea Wembe. Mfano wetu wa kwanza, pombe inaweza kufanya mtu kupofuka. Tembo anasema kwamba tangu siku hiyo hajapata kuona au kubanduka kitandani. Pili, pombe pia huweza kumfanya mtu kukosa hamu ya chakula. Tembo anasema kuwa hana hamu ya chakula tangu siku hiyo. Mfano wetu wa tatu, kupoteza hisia za mguso. Baada ya kunywa pombe iliyokuwa na sumu, Tembo aliweza kupoteza hisia za mguso, zinarudi tu anapotibiwa. Nne, mfano wa nne, kupoteza damu. Damu ilikuwa ikimtoka pombe mapuani baada ya kunywa pombe yenye sumu kwenye mama ama kwa mama Pima. Alafu kuna kutapika baada ya kunywa pombe haramu kwa mama Pima. Tembo, anaitwa Tembo, alianza kutapika bila kukoma. Kuna upweke. Tembo anasema kuwa maisha hospitalini yalikuwa yenye upweke, kwani hana mtu wa kwenda kumuona hospitalini. Tunaendelea tu kutoa mifano. Unaweza pia ukatutolea yako katika comment. Mfano wetu unaofuata, kushushwa cheo kazini. Tembo alivuliwa umeneja kutokana na uraibu wake wa pombe. Uraibu ni kupenda kitu sana. Alafu mfano unaofuata, kukosana na wazazi. Tembo anasema kuwa hana uhusiano mzuri na baba na mama yake kwa sababu ya pombe, kwani alikataa wosia wao ama alikataa ushauri wao. Mfano unaofuata, kukataliwa. Tembo Anasema kuwa kaka na dada zake walimkataa kitambo wakati alipokuwa wa burukushani kila mara. Mfano unaofuata, fujo nyumbani. Unywaji wa pombe ulimfanya Tembo kuzua fujo kila mara nyumbani, jambo lililomfanya kukosana ndugu zake. Pia pombe, madhara mengine ya pombe ni kusababisha aibu. Tembo anasema kuwa alikuwa na aibu kuzua fujo matangani na matangani ya mpwa wake. Pombe hufanya mtu kutusi wengine ama husababisha matusi. Emi mkewe Tembo anasema kuwa kila wakati Tembo anapolewa angeweza kusemezeka, kila mara ilikuwa ni matusi. Mfano unaofuata, madhara ya pombe, kushindwa kutimiza majukumu ya ndoa. Tembo anasema kwamba huenda uume wake usifanye kazi tena. Mfano unaofuata, madhara ya pombe, kukosa kujielewa. Tembo ajui alipofika katika nyumba ya Angelica. Hii yote ni kwa sababu ya pombe. Mfano unaofuata wa madhara ya pombe, kufungwa. Baada ya kifo cha Moshi nyumbani kwa Mama Pima, Mama Pima alishikwa na kufungwa korokoroni kwa kuwauzia watu pombe haramu iliyosababisha kifo cha Moshi. Mfano unaofuata wa madhara ya pombe, kuvunjika kwa familia. Mkewe Tembo Emi anaamua kuivunja ndoa yake kwa sababu ya pombe. Madhara ya pombe, mfano unaofuata ni vifo. Vifo, Moshi anakufa kwa sababu ya kunywa pombe haramu nyumbani kwa Mama Pima. Mfano unaofuata, kutozingatia usafi. Pale kwa Mama Pima kulikuwa na uchafu. Kuibiwa, watu wanaibiwa katika pombe, alafu kutoweka nyumbani. Utapata wanaume wengi ambao ni walevi hutoweka nyumbani kwao. Ukiandika vile unaona wameandika mifano mingi sana, mingi tu. Umeona hiyo mifano yote 20 na kitu. Kwa hivyo kila wazo hapa ama kila kauli ni alama moja. Kwa sababu umeambiwa hapa kila alama hapa wamesema moja ina alama mbili. Ukitaja 10 basi utapata, ukipata 10, ukitaja 10 na utoe mifano basi utapata alama 20 kwa sababu ni 10 times 2. Turudi katika kuangalia fasihi simulizi, tumekaribia kumaliza. Hiki ndicho kipengele cha mwisho, na kuna wimbo hapa katika fasihi simulizi unaambiwa soma utungo ufuatao kisha ujibu maswali. Heri ujue mapema, nasaba yetu haina woga. Woga haumei kwetu, haumea kwa mamako. Tulichinja jogoo na fahali ili uwe mwanaume. Ha, kisu cha ngariba ni kikali ajabu. Iwapo utatikisa kichako, uhamie kwa wasiotahiri, ama tukuite ngeku. Huu ni wimbo wa tohara kulingana na vile naona. Mpwangu, kumbuka hili, wanaume wa mlango wetu si waoga wa kisu, wao kukatwa mchana hadi usiku wala hawalalamiki. Wimbo hatari kweli kweli. Si nilipokatwa nilisimama tisti nikacheka gariba. Aya, alikunitoka chozi. Naonyesha vile alitahiriwa yeye hakuwa na machozi. Iwapo utapepesa kope, wasichana wa kwetu na wa mbali wote watakucheka, ubaki ukinuna. Alafu sembe umepokea na supu ya mkongoro ukabugia. Sema unachotaka usije kunitia aibu. Huu ni wimbo wa tohara, unaonekana kutia wale vijana ujasiri wakienda kutahiriwa. Unaambiwa swali la kwanza, huu ni wimbo wa aina gani? Thibitisha. Unafikiri huu ni wimbo gani? Tuandikie kwa comments hapo chini. Huu ni wimbo ambao tunasema ni nyiso, kwa sababu unasema uhamie kwa wasiotahiri tahiri. Tuangalie swali la pili. Swali la pili unasema taja na uthibitishe shughuli zozote mbili za kiuchumi za jamii ya wimbo huu. Shughuli za kiuchumi ni kama zipi? Kuna kilimo, kwa sababu kuna sembe umepokea. Kuna pia ufugaji, wamesema tulichinja jogoo na fahali. Unaona vile maswali huja katika fasihi simulizi. Alafu unaambiwa tambua na utoe mifano ya fani nne za lugha zilizotumiwa katika wimbo huu, alama 4. Fani nne zilizotumika. Kuna nidaa, kuna usihai ha, ile inaonyesha ile mbinu ya nidaa. Mbinu rejeshi, siku nilipokatwa, hii inafanya tuseme ile ni mbinu rejeshi. Kuna taswira oni, nilisimama tisti, hii inaonyesha vile ambavyo alisimama. Alafu kuna swali la daa. Swali la daa wanasema mwimbaji wa wimbo huu ana taasubi ya kiume, thibitisha. Ni kwa nini tunaona huyu jamaa ama yule aliimba wimbo huu ana taasubi za kiume, male chauvinism? Mbona tunasema hivyo? Kwa sababu Nafsineni anasema kuwa uoga haumei kwao, umea kwa kina mamake. Hivi hapa unaona anadhalilisha mwanamke, na kwa hivyo inaonyesha ana taasubi za kiume kwa kudhalilisha mamake kwa kina mama yake na wala sio kwa kina baba yake. Tuangalie swali la A. Swali la A. Swali la A wanasema eleza istilahi zifuatazo za fasihi simulizi. Ukapewa istilahi hizi. Misimu. Misimu ni nini? Misimu ni nini? Tuandikie kwa comments. Misimu ni nini? Ndio tunataka kuona. Misimu ni semi za muda ambazo hubuniwa na kutumiwa katika mazingira maalum na katika kipindi maalum cha wakati. Semi za muda ambazo hubuniwa na kutumiwa katika mazingira maalum na katika kipindi maalum cha wakati. Tuangalie tondozi. Ulikuwa umeambiwa pia useme tondozi ni nini. Wacha tuone tondozi na pia migani. Tuangalie tondozi ni tungo ambazo ugano kusifu watu, wanyama au vitu kama milima, kijiji, nchi au kitu chochote ambacho huweza kusifiwa. Migani. Migani nini? Ni ushairi ambao hutolewa kwa kulima baada ya kuimba. Ni ushairi ambao hutolewa kwa kulima baada ya kuimbwa. Twende tuangalie hilo swali lingine. Unaambiwa eleza sifa nne za mawaidha kama kipera cha utanzu wa mazungumzo. Sifa za mawaidha hutolewa katika miktadha rasmi kama vile jandoni, katika harusi, kwenye mazishi, darasani na kanisani. Sifa ya pili, katika jamii nyingi wazee Na watu walio na vyeo vikubwa na waliochaguliwa, wanaochukuliwa kuwa na hekima ndio waliopewa jukumu la kuwatolea vijana mawaidha. Mwenye kutoa mawaidha ulielewa jambo analohusia kwa undani. Nne, mwenye kutoa mawaidha hutumia lugha inayoadhi hisia za wanaohusiwa. Mawaidha huingiliana na vipera vingine vya fasihi simulizi. Maudhui katika mawaidha ni mapana. Mawaidha yanatolewa katika rasmi. Mawaidha yanayotolewa katika rasmi huwa na muundo maalum wenye sehemu tatu kuu: utangulizi, mwili na hitimisho. Tuangalie swali la G. Unaambiwa taja majukumu matatu ya miviga katika jamii. Miviga ina majukumu gani katika jamii? Miviga huburudisha watazamaji, huhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii, ni kitambulisho cha jamii, hukuza umoja na ushirikiano, ni nyenzo ya kupitisha maarifa na amali za jamii, husifu tabia chanya na kukashifu tabia hasi. Tulikuwa hatujajibu lile swali la hatukuwa tunajibu lile swali la chozi la heri. Naona tulijibu kwa sababu ya wanafunzi wa mwaka huu swali la chozi la heri. Tulilikuwa tumeliona wapi? Chozi la heri ndio hili. Nitapigana kwa jino na ukucha kulinda utu wangu. Nitatafuta haki. Nitatafuta haki ilikojificha. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Tuangalie jibu la swali hilo, chozi la heri. Chozi la heri. Unaambiwa nini? Unaambiwa nini? Weka dondoo, weka katika dondoo. Weka katika dondoo jibu lake. Uzungumzi nafsia wa Umulkheri. Haya ni maneno yake Umulkheri akiwa nyumbani kwao Mlima wa Simba. Ni baada ya wanuna wake Dick na Mwaliko kulanguliwa na kijakazi Sauna, ndiposa fikra za kila aina zikajitoma akilini mwake. Akajiona akikabiliwa na tatizo kama la ndugu zake, ndiposa akafikiria uamuzi ule kwamba hapa nyumbani pao apata mweka tena. Ba, angalia swali la ba. Anasema tambua na utoe mifano ya mbinu mbili za uandishi zinazojitokeza katika dondoo hili. Mbinu gani zinajitokeza pale? Kuna msemo, jino na ukucha. Kuna tashihisi ama uishi, haki ilikojificha. Haki imepewa haki, imepewa tabia za mwanadamu, uaishaji. Swali linalofuata, fafanua umuhimu wa mrejelewa katika dondoo hili hapo juu katika kukuza vituzi riwayani ya Chozi la Heri. Majibu yake ndiyo haya. Umuhimu wa Umulkheri. Mbona mwandishi akamtumia? Anatumika, anakuza sifa za kijakazi Sauna. Anatumiwa kuendeleza maudhui ya nafsi ya Mwanamke katika jamii, anaonekana mkakamavu, anaendeleza ploti riwayani, ametumiwa kukuza mtindo, ni kielelezo cha wasichana wapatanishi, ana ari ya kuwapata ndugu zake na kuendelea kuishi jinsi waliishi kabla ya kifo cha babake. Tuangalie da, swali linasema nini da? Unaambiwa kwa kurejelea riwaya hii, jadili kwa kutoa hoja 7 namna vijana walivyotamauka baada ya kukumbwa na changamoto maishani. Ni kivipi vijana walitamauka? Upate alama 7. Ni kivipi vijana wanaonyesha kutamauka? Kwa hivyo jinsi wahusika mbalimbali walivyotamauka, tamauka ama kukata tamaa. Umu anakata tamaa ya kupata nduguze hasa baada ya kugundua kuwa apati usaidizi kutoka kituo cha polisi. Chandachema anakata tamaa baada ya nyanya yake kufariki na kunyanyaswa na jirani yake Sauna. Mwanaheri anakata tamaa baada ya kifo cha mama yake Subira. Shamsi anakata tamaa ya kupata kazi na kudhamini pombe licha ya kuwa wa kwanza kuingia chuoni kutoka eneo lao. Mwangemi na Neema wanakata tamaa ya kupata mtoto na kuamua kupanga mwaliko. Zohari licha ya kuzaliwa katika tabaka la juu anakata tamaa katika maisha ya kuingia na kuingia mtaani kutumia gudi na wenzake. Pete anakata tamaa maishani baada ya kupata watoto watatu akiwa chini ya miaka 21, jambo linalomfanya kutaka kujiua. Twende katika nambari ya 5. Tuangalie swali la 5. Swali la 5 wanasema nini? Sasa umeanza kufikiria kama wafuasi wa Nabii Musa ambao baada ya kukosa chakula huko jangwani walimshutumu kwa kuwatoa kule Misri. Walidai kuwa huko Misri wangekuwa wakila matikiti maji yao pamoja na kuwa watumwa. Ndugu Kaisari, utahiari vipi kufa? Moyo wangu ulinisuta. Nilitaka kuhikiniza kwa kutamani kufa, lakini nikauambia moyo wangu kwamba ningekufa japo sijafa. Changanua mtindo katika dondoo hili. Changanua mtindo katika dondoo hili. Kuna mtindo wa tandmini, wafuasi wa Nabii Musa. Kuna tashbihi kama wafuasi wa. Kuna nidaa ama usiahi pamoja na kuwa watumwa. Kuna swali balagha, utayari vipi kufa. Kuna tashihisi ama huishi, moyo wangu ulinisuta nikauambia moyo wangu. Hii inaonyesha anaupa moyo uhai. Twende tuangalie hilo swali lingine linalofuata. Unaambiwa jadili jinsi mwandishi Assumpta Matei alifanikiwa kutumia mbinu zifuatazo za uandishi katika riwaya ya Chozi la Heri, alama 8. Kinaya. Kinaya alifanikiwa vipi kukitumia katika ile kazi yake? Kinaya. Kinaya. Kinaya ni kijakazi ama tuseme kijakazi Sauna alijifanya mzuri ili hali anawaiba watoto Dick na Mwaliko. Alistahili awalee kwa upendo kama alivyofanya mwanzoni. Ni kinaya kwamba kijakazi Sauna kujifanya mzuri ili hali anaiba watoto. Kile ni kinaya, anafanya kinyume na tunavyotarajia afanye.
Pili, ni kinaya Neema kupeleka watoto kwa makazi ya watoto na mwishowe kwenda kupanga mtoto huko. Tatu, ni kinaya Naomi kutoroka mumewe Lunga na wanawe ili hali hapo baadaye anajilaumu alistahili kuonyesha upendo kwa mumewe aliyekuwa anaugua. Tunaendelea. Ni kinaya nchi ambayo ina miaka 50 kuonekana kama mtoto wa miaka 50 inastahili kuwa imepiga hatua kimaendeleo. Ni kinaya kuwa Waafrika wanakuwa wafanyikazi katika mashamba yao chini ya wakoloni ambako wananyanyaswa. Wanastahili kuwa na uhuru wa kujitawala kwani mashamba yalikuwa yao. Ni kinaya watu walioishi na ridhaa kwa amani wanamgeuka na kuchoma nyumba yake pamoja na familia yake. Wanastahili kudumisha amani hata wakati wa vita kwani walikuwa wameishi kama majirani kwa miaka mingi. Ni kinaya vijana kuwabaka Lime na Mwanaheri mbele ya wazazi wao. Vijana hao walistahili kuhakikisha wamelinda haki za watoto wa Kaisari. Ni kinaya mama mkwe kumfukuza Subira kwa kuwa hakuwa wa jamaa moja. Alistahili kuzika tofauti zao kikabila. Ni kinaya mzee Meya kumbaka mwanawe Sauna kama mzazi mlezi alihitajika kumlinda na wala sio kumnyanyasa kingono. Ni kinaya Tauma kusifu utamaduni wa tohara za kike ili hali ndio sababu ya kuwa hospitalini. Anapaswa kuwa mstari wa mbele kupinga. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia ni vipi mwandishi alifanikiwa kutumia mbinu zifuatazo. Tumeangalia kinaya, tuangalie sandfa, vile ambavyo mwandishi alifanikiwa. Ni kivipi alifanikiwa? Inasadifiana kuwa wakati Salome anapotaka kuacha kazi katika hospitali ya umma, ndio Ridhaa anamaliza kujenga hospitali ya mwanzo mpya. Pili, siku ya kuzaliwa kwa Umu inasadifiana na ya Mwangemi. Tatu, inasadifiana wakati Neema akienda ofisini anakiona kitoto kilichokuwa kimetupwa pipani. Nne, Umu na Dick wanakutana kisandfa katika uwanja wa ndege. Tano, ni sandfa mwaliko kupangwa na binamuye Mwangeka aliyempanga nduguye. Inasadifu kuwa Dick anapokuwa akiwaza juu ya nduguye Umu alikuwa nyuma yake katika uwanja wa ndege. Mfano unaofuata, kukutana kwa wana wa Lunga katika hoteli ya Majaliwa ni sandfa. Alafu mwisho ni sandfa kuwa Umu anapowaza sana juu ya maisha yake, wenzake wana matatizo kumliko. Tumefika mwisho wa somo hili ama wa karatasi hii. Unaona tumeishughulikia vilivyo na hatujachukua muda mrefu. Tumeangalia ile karatasi ya tatu alama 80 zote pamoja, na ni matumaini yetu kwamba iwapo wataleta haya maswali ama wataleta maswali haya, utakuwa na nafasi ya kujibu na upate alama zote. Hata wakileta maswali kuna uwezekano kwamba unaweza kutumia baadhi ya kauli ambazo tumezitaja katika kujibu maswali yako, kama kwa mfano sifa zake Yona, kama kuangalia ile fasihi simulizi. Wanaweza wakaleta maswali ambayo yamekaribiana sana na haya mambo ambayo tumeshughulikia katika karatasi hii. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutazama hadi wakati huu. Kama hujasubscribe, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Leo tutakuomba jambo moja peke yake, bonyeza like. Ukibonyeza like, video hii itapendekezwa kwa wanafunzi wengine ambao wanasoma kwa ajili ya mtihani ambao wanangojea. Pia tulikuambia katika chaneli hii tumeweka video nyingi katika masomo yote. Kiswahili tumeweka vitabu vyote, tumeweka vitabu vya Kiingereza setbook, tumeshughulikia hapa, tumeangalia hisabati, tumeangalia kemia, tumeangalia kilimo, tumeangalia biolojia na masomo mengineyo na mitihani mingi tu ambayo itakusaidia katika kufanya udurusu wako na upate alama zote. Tunafurahia kuwa nawe na tunasema asanti sana kwa kuweza kutazama hadi mwisho. Hadi wakati mwingine, tunakutakia kila laheri. Kwaheri.